Sisi wakaji watu tumesema no Uhuru, no election.
Kila kitu tuna haja naye ni kuona nchi yetu watu wanahukumiwa kwa nchi yetu, na ya kwamba kwanza sisi tumewasamehe, na wale tuko na shida hawa ni serikali yetu ya Kenya, kwa sababu sisi tuko kwa makaratasi, wametunyima haki yetu.
We hope that the suspects who have been taken in for trial will stand a fair and just trial.
Tungeomba hao wakae kando, tuweze kupata mtu mwenye hajakuwa na kupakwa matope kama hiyo asimame. Na hao kama siasa itakuwa inaendelea, kama tutakuwa tuko nao, tungeomba wae tu wanakaa sasa, watu wako kanisani wakisikiza tu maneno vile inaenda.
The ICC cannot be a solution to the Kenya in Kenyan context. The solution is the government to come up with the proper channels to make sure that the Kenyans have the right constitution that can safeguard the Kenyans.
The question I'd like to ask our leaders is, why do we still have people in the camps? Okay, we forgive, but it's hard to forget because our watu wako kwa IDPs, they're still suffering. So for them to forget, it's so hard.
Let the cause takes its own course. What they have done, or the fate that the government have done over Uhuru and Ruto, we Kenyans, we are contented. There is nothing more, nothing less that we can add on.
On the two, that is Ruto and Uhuru, these people would like to be the president of Kenya. And according to the laid down evidence which is coming up, it seems as if there are some people who want to block them.